Nasema mtu anaweza kuja na unga, lakini ule unga usiwe unga tu, unga wa kawaida, ukawa umechanganywa na mambo mengine. Lakini pia kuna bidhaa sasa hivi zinazochanganywa na maunga haya maheroin na makokaini ambayo ni sumu. Kwa mfano, sasa hivi kuna mtindo wanapasua exhaust za magari zile, yale yanayotoa moshi, ndani yake kule kuna unga fulani unaosababisha control ya ule moshi. Sasa ule unga unatolewa kwenye magereji yetu huko, unatolewa unakwenda kuchanganywa na haya maunga vijana wetu wanaotumia. Lakini ule unga unaotoka kwenye exhaust ni sumu kubwa. Sasa ukichanganywa na unga huu wanaotumia, wakijidunga, ndio maana unasikia au wateja wanaanguka wanakufa, wanaanguka wanakufa kwa sababu ya sumu ile wanayojidunga. Sasa hili sijui la mamlaka ipi hasa, lakini niombe mamlaka zote za serikali zinazohusika kwenda kuliangalia hilo. Lakini waombe na wenye gereji pia walitazame hili. Magari wanayopelekewa, mafundi wao au vijana waliopo karibu wanapasua, wanatoa huo unga, wanakwenda kuua wenzao. Niombe sana sana wenye magereji, hili liangalieni, lifanyiwe kazi. Vile vile nichukue nafasi hii kutambua ushirikiano na mchango mkubwa wa wadau wetu wa maendeleo kwenye eneo la udhibiti wa dawa za kulevya. Baadhi yao ni Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya na Uhalifu, yani ni UNODC, lakini kuna taasisi inaitwa DEA, Drug Enforcement Agency, kuna International Narcotic and Law Enforcement Affairs, INL, Department of Defense, DOD, Mfuko wa Dunia unaoshughulika na magonjwa ya malaria, ukimwi na kifua kikuu, Global Fund, Mfuko wa Rais wa Marekani, PEPFAR,